إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Allah subhanahu wa ta'ala sema: ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, udhkuru Allaha dhikran kathira, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, wasabbihuhu bukratan wa asila, na musabbih Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wenu mlezi, asubuhi na jioni. ويقول الله تبارك وتعالى: ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Allah subhanahu wa ta'ala sema, na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua yale mnayoyafanya. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya mbalimbali atuamrisha sisi kumtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala, tena tumtaje kwa wingi kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, au mja anapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya mja kama yule kutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله تبارك وتعالى: فاذكروني أذكركم. Allah subhanahu wa ta'ala sema, mtajeni yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakutajeni. Na kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya mja kupata utulivu hapa ulimwenguni, akapata utulivu wa nafsi. يقول الله تبارك وتعالى: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ala, tanabahi, kwa utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo nafsi hupata utulivu. Kila mmoja wetu ataka utulivu wa nafsi, lakini asifahamu kwa utulivu kama huu hupatikana kwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, bali kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kupata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na ajiri kubwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله تبارك وتعالى: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Allah subhanahu wa ta'ala sema, na wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika wanaume na wanawake wakamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, a'adda Allahu lahum maghfirah, waja kama hao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia msamaha wa ajran adhima, na ujira mkubwa kesho mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi kumtaja kwa wingi, pia ametukataza kutokana na kuwa na ghafla kuto kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum, yasikushughulisheni mali yenu na watoto wenu kutokana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, yakawazuia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na watakaokuwa hivyo wakamsahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya mali ya kidunia na watoto wao, basi hao wamepata hasara, waliyadhu billah. Bali hasara kama hii si hapa ulimwenguni, bali pia kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakifufuliwa, watafufuliwa wakiwa vipofu, waliyadhu billah. يقول الله تبارك وتعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Allah subhanahu wa ta'ala sema, waman a'rada an dhikri, na yule ambaye kwamba atakengeuka utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna lahu ma'ishatan danka, mja kama huyo atapata maisha ya dhiki hapa ulimwenguni. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na kesho akifufuliwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala atafufuliwa kwa kipofu, waliyadhu billah. Ibadallah, kutokumtaja Allah subhanahu wa ta'ala si katika sifa za waumini, bali ni katika sifa za wanafiki, waliyadhu billah. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Allah subhanahu wa ta'ala sema, innal munafiqina yukhadi'una Allah, wanafiq wanataka kumhadaa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa khadi'uhum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuhadaa. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, na wanafik wanaposimama kwa ajili ya kutekeleza ibada ya swala husimama hali ya kuwa ni wavivu. Yurauna nnas, wanawaonesha watu, hawasali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, na wala hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa uchache. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akipiga mfano wa yule mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na asiyemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, akapigia mfano kuwa mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yuko hai, na asiyemtaja Allah subhanahu wa ta'ala mfano wake ni kama mayit, waliyadhu billah. فعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mathalu alladhi yadhkur rabbah, mfano wa yule mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mfano wake ni kama aliyoko hai. Wa mathalu alladhi la yadhkur rabbah, na yule ambaye kwamba hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala, mfano wake ni kama maiti, waliyadhu billah. Ibadallah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ana maneno mazuri akielezea hadithi kama hii, asema: adh-dhikru lilqalb kalma'i lisamak. Adh-dhikru lilqalb, utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kama vile adh-dhikru lilqalb, kwenye moyo ni kama vile maji kwa samaki. Bimaana samaki akikosa maji hupoteza uhai wake. Pia vile vile moyo ukikosa utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala hupoteza uhai wake. Hata kama mwanadamu anatembea katika ulimwengu, ikiwa hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala, mfano wake ni mayit, wal iyadhu billah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فيا أيها الناس عباد الله، الله سبحانه وتعالى na mtume wake sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha sisi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi na kushikana na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipojiliwa na sahaba akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa Uislamu umekuwa kwangu mimi ni mkubwa, inna sharai al-Islam qad kathurat alayya, Uislamu kuna sunna mbalimbali ambazo kwamba ni nyingi, basi nielekeze katika jambo ambalo kwamba nikishikana nalo itakuwa ni jami' lenye kukusanya mambo mingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, rawahu Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, usiwache ulimi wako kuwa na unyevu unyevu wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana katika kila hali ujaribu na ujitahidi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Na miongoni mwa dhikri ambazo kwamba zapendekezwa kwa Muislamu kushikana nazo ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, al-istighfar. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Na mumtaki Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira, rawahu Ibn Majah radiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema tuba, na ulama wakifasiri maana ya tuba, baadhi yao wakasema kuwa ni pepo, na wengine wakasema kuwa ni shajar katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wengine wakasema ni maisha mazuri hapa ulimwenguni. Tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira, bimaana atapata maisha mazuri yule ambaye kwamba atapata istighfar nyingi katika nyaraka zake kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tukithirisheni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala istighfar kwa wingi. Pia katika dhikri ambazo kwamba zapendekezwa ni kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kalimatani, maneno mawili ambayo kwamba ni mepesi kwa ulimi lakini ni mazito katika mizani kesho mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Habibatani ila arrahman, na maneno kama hayo Allah subhanahu wa ta'ala huyapenda. Maneno yenyewe ni kusema subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim.
Pia vile vile yapendekezwa kwa Muislamu kusema la haula wala quwwata illa billah. فعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قل لا حول ولا قوة إلا بالله فإنها كنز من كنوز الجنة. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, sema la haula wala quwwata illa billah fa innaha, kwani kusema la haula wala quwwata illa billah kanzun min kunuzil janna, ni hazina miongoni mwa hazina za pepo la Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile yapendekezwa kwa Muislamu kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, na maneno kama haya hupendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: ahabbu al-kalami ila Allah arba' subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Rawahu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ahabbu al-kalam, maneno ambayo kwamba pesa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni manne, ni kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Na bora ya dhikri ni la ilaha illa Allah. فعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أفضل الذكر لا إله إلا الله، وأفضل الدعاء الحمد لله. رواه الترمذي وابن ماجه. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bora ya utajo kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni kalimatu tauhid, kalimatu ikhlas, kusema la ilaha illa Allah, na bora ya dua ni kusema alhamdulillah. Kwa hiyo tukithirisheni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, na tunapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, na tumtakasie Allah subhanahu wa ta'ala utajo wake. Na pia vile vile tunapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala yapendekezwa tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa na tahara. Pia vile vile tupige mswaki kabla kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ibadallah, tutumie vidole vyetu kuhesabu adhkari zetu, wala tusizuie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.